Kikao cha makamishna na maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na kamati maalum ya bunge kilisitishwa dakika 15 tu baada ya kung'oa nanga, baada ya Ahmed Issack Hassan na timu yake kuibua maswali kuhusu uhalali wa kamati hiyo inayoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo. Swala lao kuu likiwa ni kile walichodai ni kamati hiyo kutobuniwa kisheria na kuanza vikao vyake bila malalamishi rasmi kuwasilishwa kama inavyohitajika kulingana na kipengee 251 cha katiba.
The Commission notes that at the beginning of this process, the National Assembly was not in receipt of any allegations. In fact, those who came before you were talking about the removal and how to set up the new commission. No one came with any allegations against commissioners.
Hata hivyo, baada ya mashauriano katika kikao cha faragha, kamati maalum iliamua kuwa hakuna sheria yoyote iliyovunjwa, huku ikisisitiza majukumu yake ni zaidi ya kubaini hatma ya makamishna wa IEBC.
It is instructive to note that the motion as passed by both houses of Parliament does not speak to the question of removal from office in accordance with Article 251 of the Constitution.
Hassan na makamishna wenzake kijumla wanakabiliwa na madai ya utepetevu, kukosa maadili, kutokuwa na uwezo wa kufanya maamuzi huru na kupendelea. Kibinafsi, Hassan anakabiliwa na msururu wa madai ikiwemo kushawishi utoaji wa zabuni ya ununuzi wa vifaa vya kuwasajili na kuwatambua wapiga kura kielektroniki, huku makamishna Thomas Letangule na Mohamed Alawi wakidaiwa kuingilia zoezi la ununuzi wa vifaa hivyo vya uchaguzi vilivyogharimu shilingi bilioni 6.2. Afisa mkuu wa tume hiyo Ezra Chiloba anadaiwa kulipa shilingi milioni 258 kwa kampuni ya Face Technologies bila kuzingatia kanuni za ununuzi, huku maafisa wengine wanne wa tume hiyo waliokuwa kwenye kamati ya ununuzi wakidaiwa kutofuata sheria na kanuni za ununuzi wa vifaa vya umma.
We want to request that those who have been mentioned personally be allowed the right to respond to those allegations in writing within the next 24 hours.
Mengi ya makundi yaliyofika mbele ya kamati ya bunge yamependekeza kuwepo na utaratibu wa makamishna kuondoka kwa hiari na kufidiwa kwa muhula wao uliosalia. Hata hivyo, Hassan na kikosi chake walitoa mapendekezo yao kuhusu sheria za uchaguzi zinazofaa kufanyiwa mabadiliko na kupinga pendekezo la makamishna kufanya kazi kama vibarua. Kamati ya bunge hapo kesho itaendelea kuwahoji makamishna hao na mapendekezo yao kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.